Leo tunaangalia mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Genk. Sasa ninao wadau mbalimbali hapa watazungumziaje kuhusiana na hiyo game. Blaza, unaitwa nani?
Chesco Kitengo.
Ah, Kitengo. Blaza, game ya leo unaiangalieje labda?
Yaani Genk wamejitahidi, wamekula 3-0. Hawana uwezo kabisa, wale ni mabingwa na tuwaheshimu kwanza mabingwa na waheshimu nchi. Uingereza ni moja ya nchi kubwa na ni kubwa zaidi, uweze kufanisha na Genk, ni timu ndogo tu, haiwezi kutoka pale. Yaani wamejitahidi goli 3.
Bwana, ni kweli eti blaza Genk watakula goli 3?
Tena hizo tatu hazitoshi, wanaweza kula zaidi ya tano. Zaidi ya tano, kwa sababu kuna mtu anaitwa Salah pale ni hatari, Mane mwenyewe usipime, mashine mbaya zile.
Na wewe mzee unasemaje hiki?
Genk wana rekodi, wamecheza kwenye UEFA wameingia mara 8 na hawajai kushinda hata mechi moja. Kwa hiyo lazima gongwe tu.
Lakini pamoja na hayo, kuangalia ni mojawapo tumetengeneza historia kubwa kuona Mtanzania anacheza kukutana na vilabu vikubwa kama Liverpool. Lakini ukizingatia kwamba moja ya ndoto ya Samatta ni kuchezea katika ligi kuu ya England. Leo sasa vipi Samatta, kwa hiyo malengo yake anaweza ndoto yake kazimu hapa?
Ndoto haiwezi kuzimwa. Kuna vigezo baadhi vitambeba, lakini sio kwamba labda afanye maajabu Liverpool. Uwezekano huo ni mdogo sana, ni asilimia labda 20 katika ni asilimia 20. Uwezo wa kufanya lolote hamna, ila kama vilabu vya Uingereza vitaweza kumchukua tu kwa jinsi wachezaji wale wanaocheza nao, kwa sababu wachezaji wanaocheza nao wengi viwango wao vinalingana, tofauti na wachezaji wa Uingereza. Ile kama atakwenda kule atapanua uwezo wake na atakuwa na uwezo mkubwa zaidi, lakini kwa leo kufanya lolote mbele ya Liverpool hakuna kabisa, kitu kama hicho hakuna.